Shalom shalom, mtu wa Mungu, shalom rafiki yangu. Mungu akubariki sana kwa wakati huu. Naitwa mtumishi wa Mungu Pastor Yohana Mwanisenga, napatikana Dar es Salaam, Tanzania. Niko hapa kukukumbusha kwamba unaelekea kuvuka mwaka. Biblia inasema ya kwamba nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wenu kwa kuwa yeye ndiye aliyewavusha katika lile jangwa la moto, lile jangwa lililojaa miba, lililojaa mateso ya kila aina. Hebu tufike mahali tumkumbuke Mungu kwamba tulianza mwezi Januari na sasa ni mwezi Disemba. Huu ni mwezi wa kumshukuru Mungu. Huu ni mwezi wa kumwambia Mungu asante kwa yale uliyoyatenda toka Januari mpaka mwezi huu wa Disemba. Ni mwezi wa kumwambia Mungu asante, ni mwezi wa kumwomba Mungu atuvushe tena mwaka. Ni mwezi wa kumwonyesha Mungu mapenzi yetu kwamba tunampenda na kwamba tunamwahidi kwamba kama akituvusha tutamtumikia tena kwa mara nyingine. Hivyo basi nikuombe na nikukumbushe, mshukuru Mungu kwa muda huu. Mshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyekusaidia. Mshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyekufanya wewe uweze kuwepo mpaka saa hii. Kuna watu wamekufa, kuna watu wamekufa hawajauona mwaka. Kuna watu wamekufa mwishoni mwa mwaka, na inawezekana shetani anapanga mbinu au anapanga vifo vingi vitokee katika mwisho wa mwaka, lakini ni maombi yangu kwamba Mungu akuvushe mwaka tena. Ni maombi yangu kwamba Mungu akuongeze miaka ya kuishi. Ni maombi yangu kwamba Mungu akupe neema na kibali tena cha kuona mwaka 2020. Ninakuombea Mungu akuvushe. Ninaziamuru roho za ajali na mauti zinyamaze kimya na uweze kuvuka mwaka kwa utukufu wake Mungu, uweze kuvuka mwaka kwa upako wake Mungu, na Mungu akubariki sana. Ninakuombea sana, Bwana akusaidie utakapofika mwaka 2020, umkumbuke Mungu na uzikumbuke kazi zake. Mungu akubariki sana wewe unayenitazama saa hii. Mungu akuinue sana wewe ambaye unanitazama wakati kama huu. Mungu akusaidie kwa kila jambo unalolifanya, na Mungu akufanyie wepesi kwa kila kitu ambacho wewe unakifanya. Ninataka nikuombee, nataka niombe maombi ambayo yatakufanya uvuke mwaka, yatakusaidia. Mungu akupe nguvu ya kuvuka mwaka. Usivuke na magonjwa, usivuke na mateso, usivuke na huzuni, usivuke na mikosi, usivuke na laana. Mungu akupe neema uvuke na maisha bora. Mungu akupe neema uvuke na upako. Mungu akupe neema uvuke na uweza wake. Mungu akupe neema uvuke na kibali kisicho cha kawaida. Mungu akupe neema uvuke na upako usio wa kawaida. Mungu akupe neema uvuke na uweza wa Mungu usio wa kawaida. Mungu akupe neema uvuke na utisho wa kimungu. Mungu akupeleke mwaka 2020 kwa kishindo na kwa nguvu zake. Ninakuombea Bwana akusaidie na kukuvusha. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninamuombea mtu huyu anayenitazama sahihi. Ninaachilia upako wako na nguvu yako. Ninaachilia kibali chako na uweza wako. Kila roho za mauti ambazo zinajipanga kukatisha maisha yake asivuke mwaka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatangaza uweza wa nguvu za jina la Yesu. Ninatangaza upako na nguvu ya jina la Yesu. Ninatangaza nguvu yako Bwana imwendee, upako wako mfunike, avuke mwaka, afike mwaka 2020 akiwa na furaha, afike mwaka 2020 akiwa na neema na upako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa neema. Asante Bwana kwa sababu umenisikia. Mtu huyu atavuka salama. Mungu akubariki ndugu mtazamaji, natumaini umenisikiliza. Naitwa Pastor Yohana Mwanisenga kutoka hapa Dar es Salaam. Ninakutakia kila laheri, nakutakia nguvu mpya. Zimebaki karibia siku 29 tuweze kuvuka mwaka, au zimebakia wiki chache tuvuke mwaka. Natamani tuvuke kwa pamoja, natamani tuvuke tukiwa wazima, natamani uvuke ukiwa na afya njema, natamani uvuke ukiwa umejaa upako, natamani uvuke ukiwa umejaa nguvu za Mungu, natamani uvuke ukiwa umejaa furaha na amani. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.